Na mtazamaji, matukio ya kisiasa hivi karibuni ikiwa ni pamoja na uteuzi wa wanachama wanne wa ODM katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto yameonekana kuzima mazungumzo ya kitaifa yaliyoanzishwa na Gen Z kuhusu utawala bora. Na kwenye majukwaa ya kisiasa, ajenda imerejea kwenye siasa za watu fulani, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja, kujipanga upya kwa wanasiasa kwa mara nyingine kunatishia gumzo muhimu kuhusu maslahi ya Wakenya.
Kufikia mwisho wa mwezi huu wa Julai, Kenya itakuwa imetimiza wiki 6 tangu kuanza kwa mazungumzo mapya ya kitaifa yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z na yaliyohusisha maandamano yaliyoanza Juni 18. Taifa lilizungumza wazi wazi dhidi ya utawala mbaya, huku watu wa kizazi kipya cha Gen Z wakiwa kwenye mstari wa mbele kuongoza mazungumzo hayo.
Huwezi tax country to success. So sisi kama ma young adults wenye tuko karibu kubeba hiyo responsibility, hii story inatuuma juu maparo wetu washakapitia, hata hawana nguvu ya kukua hapa.
Whatever life I want to have, I want it to be good.
Kufikia sasa, Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini KNCHR imetaja kuwa 60 ndiyo idadi ya watu waliofariki katika wiki hizo 6 za maandamano, huku idadi kubwa zaidi ikiwa ya watu waliotoweka. Kwa wiki ya pili ya maandamano, Wakenya walikuwa wameyavuna mengi, kuanzia kufutiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 hadi kutimuliwa kwa baraza zima la mawaziri la Rais William Ruto, wengi wakiwa wandani wake. Wakenya walionekana kufahamu kila kilichokuwa kikitendeka katika taasisi mbalimbali za serikali nchini, na kwa kupitia majukwaa ya mitandaoni kama vile X Spaces walizungumza wazi wazi kuhusu kukithiri kwa ufisadi, kiburi cha watumishi wa umma, maonesho ya utajiri na mali na utoaji wa huduma duni serikalini. Kwa ufupi, walionyesha hamu ya kuwa na utawala bora na walionekana kufahamu njia ya kufuata ili kuwafikia ndoto hiyo.
Why are we playing games with the public money, with the money that our mothers and fathers are going through sweat to get it, Mr. President?
Ila sasa, katika muda wa wiki 2 tu, misheni hiyo ya Wakenya imetekwa nyara na wanasiasa wanaolinda himaya zao na kuyageuza mazungumzo ya kitaifa kuwa ya kuwahusu wao. Kinachozungumziwa kwa sasa ni ushirikiano wa Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga.
Sisi tulikuwa mrengo tofauti, lakini juzi nimeamua tuachane na mirengo, tuunde serikali moja.
Ushirikiano huo umesheheni kiasi kwamba uteuzi wa wanachama 4 wa ODM katika baraza la mawaziri ndilo gumzo jipya la kitaifa, kinyume na gharama ya juu ya maisha, ufisadi uliokithiri, utoaji huduma bora na deni la taifa. Hata hivyo, kuna wale ambao bado wanajaribu kuirejesha treni hiyo ya mabadiliko kwenye reli yake. Baadhi ya vijana wakifahamu fika kuhusu mbinu zinazotumika kuwapunja.
The tactics that are being used to infiltrate the movement is what is making people lose interest in it. But I think they're very much into it. But number one is we need to constantly remind ourselves, why did it begin in the first place?
Baadhi ya viongozi pia wanajaribu kuyarejesha mazungumzo hayo kwenye laini.
Dialogue seems to have gotten the idea like, what is the share that I get? What's in this for me? No, it's an inclusive discussion, conversation, where I listen to what you have to say really. And when I listen, I make it mine and find how can I find space for what you've told me in my discourse and in my action.
Lakini je, ni nani atawasikiza hawa? Ikizingatiwa ni wazi merikebu ya waliofaidi tayari imeng'oa nanga bandarini hadi kumpa fursa Rais Ruto kuzuru pwani kwa siku 3. Kwa sasa mazungumzo hayo muhimu ya kitaifa yanafifia na maisha yanaonekana kurejea katika hali ya kawaida yalipoanza miaka 60 iliyopita. Ibrahim Karanja, NTV.